Moja kwa moja kama ulivyoona hapo, ndugu mtazamaji, kero ambayo wanaipata hasa hawa wananchi ambao wanaishi katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba kupitia hii barabara kubwa ambayo inaleta mawasiliano kutoka Mlimba kuja Ifakara. Hivyo basi mamlaka husika ambao mnahusika na suala la barabara, kama ni viongozi pia mnanisikiliza muda huu, basi hawa wananchi wa Mlimba wanateseka na hii hadha ya barabara takriban mpaka sasa hivi kwa miaka karibia 5. Hivyo basi tunaomba basi mamlaka husika, viongozi wa serikali ambao mko kwenye mna uwezo kutatua changamoto hii, mbunge pamoja na viongozi mbalimbali, madiwani, lakini pia kupitia mwenyekiti wa halmashauri unaweza ukalizungumzia hili swala pia na kupitia mbunge wetu, ili hii hadha ambayo wanaipata wananchi hao ambao wanaishi Mlimba isiwapate tena. Tunaomba tuwaonyeshe basi baadhi ya vipande ambavyo tulikuletea uweze kutazama picha ambayo tunakuletea ewe mtazamaji wetu wa Squeeze Media. Hapo unapopaona ni kwenye kona, ambayo inaleta mawasiliano ya kutoka Mlimba kwenda Ifakara. Hivyo basi hii barabara unayoiona hapa ni fupi na huku unako kuona kote kumeshalika. Sasa hasa ikizingatia pia ni eneo la kwenye kona, basi tunaomba barabara imefinywa sana kutokana na ubovu wa hili changamoto ambalo limetokea hapa. Hivyo basi mamlaka husika tunaomba mlifanyie swala hili utatuzi ili kuweza kuwafanya wananchi hawa wakajivunia pia uongozi ambao huko madarakani kupitia viongozi wao ambao wamewachagua. Basi tatueni hii changamoto ya barabara, manake imekuwa ni kero kubwa ambayo kama ni wimbo hivi. Squeeze Media tumekuletea ewe mtazamaji, lakini pia na viongozi ambao mnaliona hili swala la kurekebisha barabara, tunaomba mlifanyie utatuzi ili wananchi hao waepuke na hii kero ya kukata mawasiliano kutoka Mlimba kuja Ifakara. Nikiripoti kutoka Squeeze Media, ni mimi MC Chiba, nimekuletea makala hii fupi, bila kumsahau kameramani ambaye amefanikisha matangazo haya kuruka live kupitia Squeeze Media, na mzungumzia Kazezengwa.